Kuna kitu ambacho kimenishtua Sugar. Sema wacha tuje tujadili haya mambo. Unajua unaambiwa huku mjini mtu wako sio mtu wako. Lakini kama umemwoa ni wako. Lakini hivyo hivyo hata baada ya kumwoa anaweza kosa kuwa wako. Sijui kama umeipata hiyo.
Nakuelewa.
Jamaa alikuwa ananichapia hapa story, ananiambia bwana, imagine hapa jijini Nairobi kuna baadhi ya wanawake wanao practice polygamy.
Ni kipi hatujaona? Tumeona mara Kituri akona base. Mara oh, wasichana mnafanya polygamy. Hey. Nairobi.
Naisema Nairobi.
Haki ya nani kukufa na stress ni kujitakia. There are so many stress relievers.
Ehe. Yaani nikajiuliza jamani. Yaani kina dada, unajua kina dada ni viumbe vya ajabu sana.
Ndio.
Hawaongei, wanavifanya chini ya maji. Nikaja nikaambiwa kwamba kuna baadhi ya wanawake hapa jijini Nairobi, County 47, wana practice polygamy. Ya kwamba yeye akona zaidi ya wanaume watatu kwa ndoa.
Kwenye ndoa.
Kwenye ndoa.
Si ati kwamba ana cheat na office boyfriend ama nini.
Ni polygamy yani.
Huyu anajua kabisa huyu ndio mke wangu.
Ndio.
Na huyu anajua huyu ni mke wangu.
Ndio.
Huyu anajua huyu ni mke wangu.
Ndio. Ushaona kina dada ambao wanasafiri safiri kwa magrupu magrupu. Mara wako Mombasani, mara wamekuja wameenda Ushago, mara wako jijini Nairobi.
It's a ladies trip.
It's a ladies trip. Kumbe umeielewa hiyo.
Ladies day out. Ladies day out.
Inasemekana ya kwamba kule wanakoenda
Subaru Queens. Sijui wanaenda wapi kwa kutembelea nini?
Wanaenda kwa mzee.
Another one.
Akaenda Mombasa.
Anasema jamani niko shughuli kwa conference ya 2-3 weeks.
Kumbe iko kwa Dida.
Akirudi huku anasema nimeenda kule kikazi, tuko na tumeitwa headquarters HQ Nairobi.
ndio Ndio hiyo.
Westlands.
Ndio hiyo. Nikajiuliza jamani, hivi unaweza ukakuwa una mke wako hapo nyumbani umekaa naye
na ana certificate 2 ama 3?
Ai, Sugar boy, mimi napendekeza kwa serikali ya Kenya, haya mambo ya certificate watupilie mbali. Ukiolewa ama ukioa, pigwa muhuri kwa forehead.
Haki ya nani?
Hizi pete zinatolewa siku hizi. Oh, nasema oh, niko na certificate. Certificate kitu gani?
Ni karatasi tu umeweka kwa wardrobe.
Ni karatasi tu.
Unasema ukiolewa ukuwa unakatwa sikio moja ta kama Kimasai.
Ndio.
Tatu najua huyu tukiona sikio liko hivi limedungwa.
Huyu amechukuliwa.
Amebebwa huyu.
Ndio. Maana sasa hii kama wanawake wana practice mimi nitaita polygamy.
Yes. So we should expecting very soon. Unajua ile tumezoea kwamba mheshimiwa fulani labda God forbid akiaga, kunatokea watu, oh, mimi nilikuwa mtoto wake sana.
Ndio.
Kwa hivyo itakuja kutokea hata mwanamama ameaga.
Ndio.
Alafu kunatokea
Mimi ni bwanake. Mimi ni bwanake kutoka Nyanza.
Mimi bwanake wa Mumias.
Mimi ni bwanake kutoka Kabras.
Kaptembwa.
Hai? Wazungu wanaita polyandry. Lakini kwa wale ambao hawaielewi ni tutaita kama polygamy. Ndio itakuwa rahisi kuielewa. Lakini kwa kike inaitwa polyandry.
Polyandry.
Sasa wewe jiulize maswali jamani. Hapo umekaa na mke wako.
Hemu angalia wardrobe yake.
Angalia.
Ana certificate ngapi?
Ako na ngapi?
Ama muulize babe.
Ndio.
Certificate zako ni ngapi za marriage? Umesign ngapi? Wakati unaniaga. Unaniambia oh, mimi naenda Lodwar.
Ndio.
Huwa nkazi.
Kazi kazi. Kizangila.
Vipi?
Fresh kaka.
Uko salama?
Sisi tuko salama bwana.
La kuchumba.
La kuparama.
Mbeumo.
Yes Kizangila.
Freshi.
Tuko mbele pamoja dadi kwa mpigo tena zaidi.
Kimeli Senator.
Yes, mabingwa mambo vipi?
Salama kaka.
Sasa nikwambie.
Ndio.
Okay, kwanza huku ni hapa ni Kimeli Senator kutoka Eldoret City. Unaona huku kwetu?
Ndio.
Ukitaka kujua mke wako, angalia tabia ya mama yake. Kwa sababu ukiangalia mama yake ni player. Ya hata mke wako atakuwa player. Waswahili wanasema mtoto wa nyoka ni
nyoka.
Na utakuwa umejuaje mamake ni player? Mmecheza naye wapi? Utajuaje mamake ni player jamani? Mtakuwa mmekutana kwa uwanja upi?
Huo unaambiwa mara nyingi.
Ndio.
Uliza majirani demu ambaye unataka kumuoa. Ndio atakuelezea zaidi, kwambia huyu mama yake ako na hivi na hivi na hivi. Hii familia iko na hivi.
Hatari.
Uliza majirani.
Ndio.
Kama unataka kuoa Kisauni, uliza wale maneiba ndio wana news. Usichunguze mwenyewe, atakuaktia ya uongo kweli.
Sema anakuaktia.
Ask the neighbors. Ata pretend it.
Bungei. Ai, unaye bwana, inakuwa namna gani? Hello.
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 Habari zenu?
Mzuri, tunaongea na nani kutoka wapi, madam?
Mnaongea na Esther kutoka Molo.
Esther kutoka Molo.
Esther, You have a beautiful voice by the way, Esther.
Hii mnaongea hapo mambo na sijui na marriage. Mambo ya Adam na Eve kwani hamukuona? Si Adam aligongewa tu kimchezo mchezo.
Na nani?
Na venye Eve alikuwa anaitwa, aliita Adam mara ngapi? Adam hakuamka. Sasa je, mkigongewa msiseme, nyamazeni juu nyinyi ndio mlijitakia.
Tusikize venye Adam alifanya.
Aliitwa mara ngapi na Eve hakuamka? Ndio hivyo akaenda kuona ni nani anaitana. Ni acheni tu sisi tuendelee na kazi yetu.
Kwa hivyo unasema ya kwamba wewe unaona ni sawa kuolewa na zaidi ya wanaume watatu yani.
Iko tu sawa.
Hey. Ngoja tushike moja ya mwisho, Sylvia.
Hey.
Yes, man Rio.
Yes mama. Hai. Ndi tushtue pia sisi.
Ona, kuna demu mwingine fulani alikuwa beshte yangu. Hata yeye pia alikuwa na bwana wawili.
Wanajuana hawajuani?
Sasa akiwa na yule mwingine anamdanganya, wacha niende kwa Sylvia huku penye anaishi.
Okay.
Nikaekae, lakini hakuji kwangu. Sasa mzee wake akinipigia ananiambia, mzee akipiga simu aambie niko hapa kwako, nimetoka kidogo lakini niko hapa kwa.
Okay.
Sasa hiyo ni mambo tu ya kawaida. Wewe, kuna wanadada wana vituko jamani.
Nikuulize Sylvia. Huyo rafiki yako alipata mtoto labda?
Ako na mtoto huyu jamaa mmoja wa huku kwetu. Alafu wale wanne ni wa ule jamaa huko.
Na yule jamaa anajua wote ni wake.
Sasa anajua ni wake, wewe utajuaje? Lakini huyu jamaa huku anajua yeye ako na mzee. Alikuwa anajua ako na mzee. Lakini sasa ule wa huko ajui nini inaendelea.
Ajui.
Unaona?
Ni dunia sasa hii.
Unaambiwa ni dunia ya saa hii.
Walivyosema wazungu.
Ndio.
What a man can do,
a woman can do better. Tumeconfirm, tumekubali.